Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati siku ya leo ningependa nikuletee neno ambalo nimelipa kichwa: unataka kufaulu maishani? Mruhusu Mungu akubadilishe na kisha akutume kwa kusudi lake atakalo kuwezesha. Ni ujumbe mrefu. Unataka kufaulu maishani? Basi mruhusu Mungu akubadilishe na kisha akutume kwa kusudi lake atakalo kuwezesha. Na tutasoma vitabu kadhaa pale. Tuanze na kusoma Samueli wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 9 hadi 11. Na Biblia inasema, ikawa alipogeuka kumwacha Samweli, Mungu akabadilisha moyo ama akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zitatukia siku ile ile ama zikatukia siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha roho ya Mungu ikamjia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Kisha nisome Hosea 12 mstari wa 13. Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Kisha nimalizie na kusoma Waefeso 4 mstari wa 7 hadi 11. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Baba, zungumza nasi kupitia neno lako. Kabadilishe nafsi ya mtu, kabadilishe roho ya mtu, kabadilishe mtu mahali fulani. Katumia hili neno kuhimiza mtu, katumia hili neno kumpa mtu mwelekeo, kalitumia hili neno Baba kutupa maarifa yako Baba, na ili tusije tukaangamia. Roho Mtakatifu, hudumia kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake kupitia hili neno lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na jinsi nimekujuza, nimelipa kichwa. Unataka kufaulu maishani? Mruhusu Mungu akubadilishe na kisha atakutuma kwa kusudi lake atakalo kuuwezesha. Na mahala tumesoma katika hii mistari mitatu inatufundisha jambo muhimu sana, inatufundisha mambo muhimu na ukweli na ambao ni muhimu. Jambo la kwanza, Mungu humchukua mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu humchukua mtu wa kawaida kisha anambadilisha kwa nguvu zake, na kisha anampa vipawa, na kisha anamtuma na ili kuweza kuafikia kusudi lake. Narudia tena, Mungu humchagua tu mtu wa kawaida, kisha Mungu humbadilisha kwa nguvu zake, anampa vipawa na kisha anamtuma kuafikia kusudi lake. Na tunaweza tukaona katika maisha yetu, kwanza kabla tumjue Kristo, sisi ni watu wa kawaida. Tunapompokea Yesu Kristo, anatubadilisha na nguvu zake, Roho Mtakatifu wa Mungu, na ambaye Biblia inasema yeye ndiye he convicts the world of his sin. Kwa hivyo yeye ndiye anasababisha tuokoke, yeye ndiye anayetubadilisha. Na Roho Mtakatifu anapotubadilisha anatupea vipawa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu, subirini hadi Roho Mtakatifu atakapoajilieni, mtapokea nguvu, mtakuwa mashahidi wangu. Na kisha Biblia inasema anatutuma. Tukishapokea vipawa sasa anatutuma. Hiyo ndio simple katika mistari ambayo tumesoma katika Samueli wa kwanza sura ya 10. Tunaona ya kwamba Sauli anachaguliwa kuwa mfalme wa Israeli na Mungu. Na wakati anachaguliwa, wakati alipokuwa anaondoka kwa Samueli, Mungu anabadilisha moyo wake. Tumesoma hivyo, Mungu anabadilisha moyo wake na Roho Mtakatifu wa Mungu anamjilia, na hivyo watu waliokuwa wanamjua wanashangaa, wanakuwa wanauliza, nini kilichokutukia kwa mwana wa Kishi? Kwani Sauli amekuwa miongoni mwa manabii? Bwana Yesu asifiwe. Mara tumesoma pia, mara tumesoma katika Hosea sura ya 12 mstari wa 13, tunaona jinsi Mungu alimtumia Musa kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri, kuwakomboa. Na tumeona vizuri kwa nabii Mungu aliwaondoa wana wa Israeli kutoka Misri, na kwa nabii Mungu aliwahifadhi. Na mahala tumemalizia na kusoma, tunaona pia inatufundisha kwamba Kristo anatupa vipawa tofauti tofauti na huduma tofauti tofauti kwa watu wake. Kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna wachungaji na kuna walimu, na ili kuweza kujenga mwili wa Kristo. Na hivyo ujumbe wetu siku ya leo, jinsi nimekuambia kwamba unataka kufanikiwa maishani, basi jisalimishe kwa Mungu akutengeze, kisha akutume kwa kusudi lake atakalokusaidia. Tunaona ya kwamba katika Samueli sura ya 10 mstari wa 9, Mungu alimpa moyo mwingine Sauli katika safari yake. Mungu alianza kumfanyia kazi Sauli kutoka ndani. Na hivyo ili linatufundisha ya kwamba kabla Mungu hajamtumia mtu, Mungu kwanza anaanza kumfanyia kazi ndani. Ndio maana nikakwambia jisalimishe kwa Mungu iwapo unataka kufanikiwa. Watu huenda wamekujua wewe ni mtu wa aina fulani kwa mtindo fulani, lakini wakati Mungu anakubadilisha kwa kusudi lake, Mungu kubadilisha kwa kusudi lake. Katika unapoangalia Yesu Kristo mwenyewe, wakati Yesu Kristo anakutana Petero, alikuwa mvuvi tu wa kawaida, lakini Yesu akamwambia nifuate na nitakufanya kuwa mvua wa watu. Mathayo 4:19. Yesu hakumwambia Petero, wewe tayari ni mvua wa watu ama mvuvi wa watu. Alimwambia nitakufanya. Hili ni muhimu, shika hili. Hili ni muhimu zaidi. Shika hili kwamba Mungu atuiti kwa sababu tumekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuiti kwa sababu tumekamilika, la hasha. Mungu anatuita na ili kwanza atubadilishe na kutuandaa. Usiseme hawezi. Mungu anasema nitakufanya uweze. Jambo la pili na ambalo ni muhimu, tumeona jambo la kwanza kwamba Mungu hubadilisha moyo. Hata wakati mwingine aliwaambia wana wa Israeli, hiyo mioyo yenu migumu nitakubadilisha moyo na kukupa moyo wa nyama. Jambo la pili, Roho wa Mungu ndiye anayetupa nguvu, uweza. Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10.
Roho wa Mungu alimjia Sauli na akaanza kutoa unabii. Na hii inatuonyesha nini? Kwamba Mungu, kazi ya Mungu haiwezi ikakamilishwa kwa nguvu zetu. Na ndio maana nikakwambia unataka kufanikiwa, jisalimishe kwa Mungu, maana katika hiyo kazi unaofanya ni kazi ya Mungu. Maana Biblia inatuambia lolote lile tufanyalo kwa matendo na kwa maneno, tufanye ni kana kwamba tunamfanyia Kristo, tunamfanyia Mungu. Kwa hivyo hiyo kazi unayoifanya ni kazi ya Mungu, na iwapo unataka kufanikiwa, lazima ujisalimishe kwa Mungu, lazima umruhusu Mungu akubadilishe, lazima umruhusu Roho wa Mungu akupe nguvu, kwa maana hii kazi ya Mungu hatuwezi tukaikamilisha na kuyafikia kwa nguvu zetu. Tunahitaji kupewa nguvu. Akawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu hadi wakati Roho Mtakatifu atakapoajilieni. Atakapoajilieni mtapokea nguvu. Tunahitaji kutiwa nguvu na kupewa nguvu na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Yesu Kristo anafundisha hili katika Yohana, anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, pasipo na mimi hamwezi kufanya lolote. Katika Yohana 15 mstari wa 4 na 5. Yesu hakusema jaribu kufanya kwa nguvu zako, alisema kaeni ndani yangu. Na hivyo wakati tunaposalia ndani ya Kristo, tunapokea nguvu ya kuishi, tunapokea nguvu ya kumtumikia, tunapokea nguvu ya kuvumilia, tunapokea nguvu ya kuwafikia kile Mungu alichotuitia. Elewa, si kwa wachungaji peke yao. Kila mmoja Mungu alimuumba akiwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akaonekane katika hiyo biashara yako. Mungu anataka akaonekane wewe mwalimu, jinsi unavyofundisha watoto, watoto wakabadilike, kando na kuwapa masomo, wakamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anakuwezesha kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Akawaambia wanafunzi wa Yesu, usiondoke, subirini wakati Roho Mtakatifu atakapoajilia. Nasi pia tusitegemee mafikra yetu na weledi wetu na uweza wetu, tajriba yetu, la hasha, tusitegemee. Tusitegemee nguvu zetu, tutegemee Mungu na nguvu ya Roho wake Mtakatifu. Jambo la tatu muhimu, Mungu huwatumia watu kuweza kuwafikia kusudi lake. Hosea 12:13. Kwa nabii Mungu alimuondoa Israeli kutoka Misri na akampeleka nchi ya ahadi, na kwa mkono wa nabii alimuhifadhi, anasema vile. Na hivyo Mungu angewaokoa wana wa Israeli yeye mwenyewe moja kwa moja, lakini alichagua Musa kuwa chombo chake. Na hili linatufundisha nini? Mungu anaweza akakutumia kuwa baraka na kuwa chanzo cha msaada kwa wengine. Na hivyo katika Marko, Biblia inakuwa inazungumza katika Marko 16:15, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yesu angehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu angehubiri, angehubiria kila mmoja yeye mwenyewe, lakini aliwachagua wanafunzi na akawatuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu huwatumia watu kuwafikia watu wake. Mungu anaweza, amekuweka mahali, anaweza akakuweka mahali, huenda amekuweka mahali na amekuweka mahala ulipo kwa sababu kuna jambo au kuna mtu na ambaye anahitaji Kristo kupitia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo usipuuze ile nafasi Mungu amekupa. Usipuuze ushawishi wako. Mungu anaweza akakutumia. Jambo la nne, Mungu ametupa vipawa tofauti tofauti vya huduma. Sisi hatufanani na upaswi kujifananisha na yeyote yule. Tumesoma katika Waefeso 4 mstari wa 7, kwa kila mmoja tumepokea neema tofauti kulingana na kila kipawa Kristo ametupa. Na unaona anasema wengine walipewa kuwa mitume, wengine wakapewa kuwa manabii, wengine wakapewa kuwa wainjilisti, wengine wakapewa kuwa wachungaji, wengine wakapewa kuwa walimu. Na zaidi, hii huduma ni pana. Kuna wengine wamepewa tofauti, kwa sababu sisi wote tutakuwa wachungaji, sisi wote tutakuwa manabii, lakini Kristo amepeana hizi vipawa tofauti tofauti vya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ili inatufundisha nini? Si kila mtu ako na kipawa sawia na chako, na wewe hautakuwa na kipawa sawia na cha yule mwingine. Mmoja anaweza akawa mwalimu, mwingine akawa mhubiri, mwingine akawa kiongozi wa sifa na maabudu, mwingine akawa mwinjilisti, na mwingine huenda akawa na huduma ya kuwasaidia wasiojiweza, mwingine ako na huduma ya kuwahimiza wengine. Kwa hivyo usipuuze kipawa na ambacho Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu ni tofauti na cha yule ya rafiki yako ama yule mhubiri mwingine. La hasha. Katika Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30, Yesu anakuwa anafundisha kuhusiana a parable, kuhusiana na talanta. Yes, kuhusiana na talanta. Na anasema ya kwamba kila mtumishi alipewa kulingana na uweza wake. Kwa hivyo kila mmoja alitarajiwa kutumia kila kipawa alichokipokea kulingana na uweza aliopewa. Mungu hahitaji uwe na kipawa cha mtu mwingine. Mungu anataka ukuwe mwaminifu kwa kile amekupea. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia jambo la tano na la mwisho, kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu kutupa hivyo vipawa tulivyo navyo ni kuwajenga wengine. Waefeso 4:12 inasema hivi vipawa na huduma vilipeanwa na ili kujenga watakatifu kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Na hivyo vipawa tulivyo navyo si vya kujitukuza sisi, si vya kutujenga tu sisi, la hasha, lakini vipawa tulivyo navyo lengo lake ni kuwahudumia wengine na kujenga mwili wa Kristo na ambao ni kanisa. Yesu Kristo katika Marko 10:43 hadi 45 anasema yule anayetamani kuwa mkuu miongoni mwenu lazima kwanza afanyike mtumishi. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu ukuu haupimwi na wale watu umetumikia, lasha, lakini unapimwa kwa wale watu na ambao Mungu amekuwezesha kuwatumikia. Narudia tena, katika ufalme wa Mungu ukuu haupimwi tu kwa wale watu wanaokutumikia, bali kwa wale watu Mungu amekuwezesha kuwatumikia. Kipawa chako si cha kujionyesha, ni cha kumtukuza Mungu na kuwa baraka kwa wengine. Na hivyo nahitimisha na kusema hivi, katika hiyo mistari tumesoma, tunajifundisha mambo matano muhimu katika Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9.
Mungu anabadilisha mioyo. Katika Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10, Roho Mtakatifu wa Mungu anatupa nguvu na weza. Katika Hosea 12 mstari wa 13, Mungu anakufanya wewe chombo cha kuwasaidia wengine. Katika Waefeso 4:7 hadi 11, Mungu au Kristo ametupa vipawa tofauti vya huduma. Waefeso 4:12, kipawa chako si ni cha kujenga mwili wa Kristo ambacho umepewa. Na Yesu akasema nifuate na nitakufanya, katika Mathayo 4:19. Na hivyo wewe usiogope mwito wa Mungu. Usiseme mimi ni mdogo, usiseme sina uweza, usiseme sijui nitafanyaje. Iwapo Mungu amekuita, yeye anaanza na kukubadilisha. Iwapo Mungu atakutuma, yeye anakupa nguvu. Iwapo Mungu amekupa kipawa, kitumie kwa uaminifu. Na hivyo Mungu atuiti kwa sababu uko sawa au umekamilika. La hasha. Mungu anakuita kwa sababu ako na kusudi na maisha yako, na Mungu mwenyewe atakubadilisha, akutengeneze na akuandae kwa ajili ya hilo kusudi. Si Mungu akubadilishe siku ya leo, si nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu akupe nguvu, si Kristo atumie kipawa alichokupa kwa ajili ya wengine, na maisha yako si yakawe baraka kwa wengine. Baba, ni asante kwa neno lako. Wewe uketie enzini yote, tunakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia hili neno lako. Ni asante kwa kunena nasi Baba. Ni asante kwa yote ambayo umetutendea Mungu wetu. Mfalme uketie enzini yote, nakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Umenena nasi kupitia hili neno. Baba, katuwezeshe maisha yetu yakabadilike. Katuwezeshe ili somo tumepokea likawe na utofauti katika maisha yetu ya kila siku. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hizi ndizo nambari zangu. Unatoa sadaka zako, ungependa kuokoka, ungependa tuombe kwa pamoja, ungependa kuzungumza nami, hizi ndizo nambari zangu: 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.